Mashabiki wa msanii Rihanna kaeni tayari, Ijumaa wiki hii anakuja na kazi mpya. Hii itakuwa si kazi yake rasmi, hii itakuwa ni kazi ambayo inapatikana kwenye soundtrack album ya kampuni ya filamu inaitwa Smurfs na filamu inaitwa Friend of Mine. So Rihanna ni miongoni mwa wasanii ambao watahusu kwenye nyimbo ambazo zitapatikana kwenye soundtrack album husika. Rihanna mara ya mwisho kuachia project yake mwenyewe ni album ama single ilikuwa ni mwaka 2016 tangu Anti album, na baada ya hapo amekuwa akiweka nguvu kubwa sana upande wa biashara, vipodozi na hata masuala ya mitindo. And hii inakuwa si mara kwanza kwa yeye kuhusu kwenye soundtrack album, bado kimya yake. Mwaka 2022 kupitia filamu ya Black Panther 2 ama Wakanda Forever alihusu kwenye single itwayo Lift Me Up, soundtrack ya filamu hiyo. So for now pia anarejea kwenye animation movie ya Friend of Mine, na hata husu mwenyewe. Wasanii wengine ambao wamekwisha kuthibitishwa kwamba watashiriki kwenye hii soundtrack album ni Tyla, msanii kutoka South Africa, kuna Destriel, DJ Khaled, Cardi B na Tania na Subi. So hii imekuwa ni habari kubwa sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimisi sauti ya Rihanna hasa kwa kazi mpya, lakini hii ni soundtrack single ya filamu hii ya Friend of Mine. So baadhi ya mashabiki wamesema kwamba yeye yupo tayari kupata hizi gigs za filamu, lakini kuachia project zake ambazo mashabiki wanazihitaji zaidi ni hapana. Hii hapa ni SnS Management.